Hutaki zawadi?
Mm. Shike vizuri isianguke. Ah, utaweka hivi. Mahari inatoa shilingi ngapi jamaa?
Kwani sijui. Bado hajaenda.
Si lazima.
Tujue.
Si lazima mtu anayeolewa ndo anasema jamani, mimi nataka mahari labda 10,000, 20, milioni.
Si wanasema Waislamu.
Mm. Waislamu lazima mahari ataje mke.
Si wanataja nyumbani. Wanataja baba na mama eti.
Kwanza anataja muolewa, alafu ndo anaambia jamani, mimi mahari yangu kiasi fulani.
Hadi nikubaliane naye kwanza, nimsaidie.
Yeah.
Nimsaidie kwanza.
Msaidie nini tena zaidi ya kutoa mahari?
Namsaidia kiasi kidogo ambacho pesa ambacho ataweza kutoa yeye.
Kitakuwa rahisi.
Asipate shida. Sasa je?
Hapo utakuwa umefanya vizuri. Nitafurahi nikisikia umeolewa.
Mm.
Hata kama Wachaga wanapikaga wali au wanapika ndizi.
Siku ya harusi.
Mm.
Ndizi.
Ndizi.
Wachagari.
Ah, sasa hiyo sio harusi. Harusi kuna ndizi badala ya wali.
Ah ah, sasa ndo vyote. Si ndo ndizi, wali, ndafu, tusahau ndafu. Unajua ndafu?
Mm.
Ile mbuzi ya kuchoma inakuwa haijakatwa katwa.
Mm.
Au hujui? Afu inaekwa karoti karoti hivi.
Mm.
Unajua? Mm. Hata tufuatiliaje. Mwezi wa 12 tena kule tutakula.
Ya, amekwenda Moshi hapana.
Christmas. Eh,
Kwenda Moshi.
afu andalie Moshi kwenye matibabu. Moshi watu acha.
Mm?
Watu wa Moshi.
Moshi na Arusha.
Arusha ushai kwenda niliona.
Arusha niliwahi kupita.
Kwa Moshi waenda lini? Au hawajakuita?
Ah, bwana napenda tu kutembea sehemu lakini
Ukawasalimia na sisi.
kusalimia watu wa Moshi.
Tutakupa mikungu ya ndizi. Au hutaki ndizi?
Haya bwana, vipimo vyako hivyo.